Kwingineko ni kuwa makanisa na maeneo mengine ya ibada nchini yameanza kuchukua tahadhari baada ya serikali kuthibitisha kisa cha kwanza cha mgonjwa wa corona hapa nchini.
Na ndivyo hivyo, ni kisa cha kwanza hicho, na kusalimiana kwa mikono na kupigana pamoja kumesitishwa kwa sasa.
Tangazo la Ijumaa la Wizara ya Afya la kuthibitisha virusi vya korona vimeingia Kenya limefanya taifa lianze kutekeleza mpango wake wa kushughulikia hali ya dharura. Mikutano yote ya umma pamoja na shughuli zinazoleta watu wengi pamoja zimepigwa marufuku, lakini maeneo ya ibada kama makanisa yataendelea kutumika, ila kuwe na bidhaa za kusafisha mikono zitakazotumiwa na wanaohudhuria ibada. Sasa makanisa mengi nchini yametangaza hatua za tahadhari. Katika kanisa la New Life SDA jijini Nairobi kulikuwa na vituo tofauti vya kusafisha mikono kabla ya kuingia kanisani. Baraza la wazee la kanisa la SDA Lavington limeshauri wafuasi wake waende kanisani kwa hiari yao, kwani wako huru kuabudu wakiwa nyumbani, huku ibada ikionyeshwa moja kwa moja katika mitandao ya intaneti.
Yesterday, we circulated a lot of messages on our social media platforms, and the members were well informed even before coming to the service today. And today, basically, we held a special service just to worship God and pray that He saves our country from this issue.
Katika kaunti ya Nyeri kulikuwa na misa ya kutoa shukrani iliyojumuisha makanisa matatu. Viongozi wa kanisa wamesema wanafuatilia kwa makini yanayojiri na wanachukua hatua ya kuhakikisha mazingira ni salama kwa wanaoenda kanisani. Kanisa Katoliki pia limetangaza hatua za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona kuanzia kesho. Ishara ya amani haitakuwepo na watu watapungiana mikono. Katika eneo la kuingililia maji takatifu yameondolewa na ulaji wa sakramento utakuwa kupitia mkono. Aidha, wale wenye dalili za mafua wameombwa wasihudhurie misa kanisani. Kila atakayeingia kanisani atakiwa awe amesafisha mikono yake.
As mentioned,
Wakati huo huo, viongozi Waislamu wanatarajiwa kukutana Jumatatu kujadili hatua za kuzuia kuenea kwa virusi msikitini, hasa wakati wa kuswali.
if you're told to wash your hands, wash your hands with a soap. If you're told to keep distance from people, keep distance from people. And this is the guidelines of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He taught us that whenever you hear that there is a plague somewhere, don't go.
Hatua hizo zitadumishwa mpaka tishio la homa hiyo liwe haliko tena. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, janga hilo la kimataifa limeua zaidi ya watu 5,000 huku walioambukizwa wakiwa zaidi ya 132,000. Rose Wangoi, NTV.